الله الرحمن الرحيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه
Balaan.
وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغن عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. صدق الله العظيم.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar, ala rasulillah wa sahbihi al-abrar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la tafsiru ya Qur'an, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa tatu mwaka 2025, ikiafikiana na tarehe 26 ya mwezi wa Ramadhani mwaka 1446. Ndio hivyo eh? Leo biidhnillahi taala itakuwa ndio tunafunga darasa letu, pamoja na kwamba nijitia kitanzi jana kusema kuna mambo matatu tutayaacha, basi yamekuwa ni usumbufu. Kuna watu wanaomba yafundishwe, Allahumma salli, kwamba hivyo visa visomwe, fadhila na faida anazopata mtu ambaye anaunganisha udugu wa wazazi wake zisomwe, na pia faida za mtu anazozipata kwa kumtendea, kwa watendea wazazi wake kheri zisomwe. Ni jambo zuri hilo, ombi zuri, lakini sisi watu wengine mpaka hivi leo hatujakamilisha nguo za watoto. Sisi bado ni vijana, bado tunatimua vumbi. Wengine bado tuna watoto hawajafikisha hata miaka miwili, wanahitaji wavae. Sasa watatusamehe. Lakini pia darasa letu huwa kuna watu wanatoka maeneo ya mbalimbali, Na mimi mwenyewe ninapenda kwenda kusikiliza madarisi ya wenzangu angalau siku moja siku mbili kutabaruku. Kwa hiyo watatuia radhi, tutalifanyia hilo ombi ikiwezekana insha Allahu taala, likiwezekana tukiwa hai na salama mwakani. Na mwakani tutasoma aya iliyomo katika suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aya ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwenye sura hiyo kwa sababu fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ukisoma aya kwenye Qur'ani, la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, la ilaha illa la, lakini kwenye suratu Muhammad imekuja la ilaha illa Allah kwenye suratu Muhammad. Tutacheza na hiyo aya, mchezo wa kupata faida, na tuone la ilaha illa Allah herufi zake zinafanya kazi gani. La ilaha illa Allah ina majina mangapi? La ilaha illa Allah ina majina mangapi? Mwenyezi Mungu akituwafikisha, hilo somo la mwakani. Natoa shukurani zangu. Nafikiria kuna video ya jana mmeona ina tofauti. Sijui nani kaishagundua. Video ya jana ina tofauti. Sijui nani kaishagundua, au mkitoka darasa hapa zikirushwa huwa muangalie kwa sababu umetoka darasa live. Sijui kuna mtu kagundua. Tunamshukuru huyo mtu ambaye aliyefanya ubunifu. Kama itakuwa ni Sheikh Mansuri mwenyewe tunakushukuru. Kama itakuwa ni Sheikh Isa tunamshukuru pia. Na kama ikiwa ni Alburhanu ndio wameleta huu utundu nao tunawashukuru pia. Hamjagundua jamani?
Hatujaangalia jana.
Kwenye hamjaangalia?
Ya jana
Au somo la au Sheikh Isa hujarusha somo la jana ni?
Nimerusha.
Mmegundua nini?
Walioangalia
Clip eh? Acha hiyo clip ndogo. Somo zima lile la jana. Hamjagundua? La.
kuangalia. Nilirusha rusha tu
Najua watu wanani huwa angalia, lakini mimi naangalia mwanzo mpaka mwisho kuangalia kwa una rangi imekuwa vizuri, picha imekaa vizuri, sauti imetoka, maneno ni fasaha, ni lazima kuangalia. Yeah. Kuna mtu kafanya ni jambo zuri sana, mimi nimelimfurahisha. Na kama yuko humu aendelee, na kama atatusikia yuko nje ya nchi, yuko wapi, aendelee. Somo linasomwa kwa sauti, yeye kaweka herufi. Sijui tunaelewa? Si darsa nasomesha hivi, si sauti. Sasa yeye kaitia katika maandishi. Yaani somo lote kutoka mwanzo mpaka mwisho kalitia kwenye maandishi. Allahumma. Nafikiria kama kuna watu wameangalia watakuwa nani. Na mimi hao sikuwapigia simu, ni kaka zangu kimya tu, lakini nimewashtua, nitaka nione na la leo litatoka hivyo. Sauti niweka chini tu, sauti iko chini, lakini ona maandishi hayo hapo yanatoka hayo. Haya, unaona? Mpe Sheikh Isa aone. Kwa hiyo kazi yenu alhamdulillah Sheikh Mansuri inakwenda. Ndio tunaombwa kule kwamba tungetunga kitabu, lakini sasa kitabu Sheikh Isa umeiona hiyo? Ubunifu mzuri huo.
naye hataki kujisema kama ni yeye.
Yes, jeseme tu. Sababu kuna watu wengine hufanya kheri alafu kheri wakawa hawaioni ili wapate kuendeleza. Kwa hiyo nilipenda nitoe shukurani hiyo kwa sababu kanuni ni kwamba man asda ilaikum maarufa fakafiuhe. Nzuri, nzuri, nimeipenda. Naam.
Hii nimeweka mimi sauti yangu ya chini kwenye simu.
Ndio anasema kama mtu kusikia vizuri.
Naam, naam. Kwa sababu pepo itakuwa ina stage nne. Kuna watu tena iko vizuri. Yaani ukisema kuna watu inatoka pale, kuna watu wa aina tatu, wa aina tatu. Sheikh Abdallah utafungua utaiona hiyo. Labda imekuja tu kwenye simu yangu, inawezekana pia nyinyi kwenu. Inawezekana imetoka peponi ya mwezi Ramadhani. Inawezekana. Kwenye YouTube. Naam. Tunaendelea, tulikuwa tunatoa tushukurani na ni vizuri kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu akufanyia jambo zuri utafute na wewe cha kufanyaje? Cha kumtosheleza. Sasa sisi hatuna cha kumtosheleza, ni kumshukuru, ni kumwombea nani? Mwenyezi Mungu. Tumesema. Ndio unakuta sisi kwenye misiba mtu asimame eti wafiwa hawana cha kuwalipa. Ni makosa hiyo, kauli ni makosa. Waombee dua. Tumesema kama upati cha kumtosheleza mtu muombee dua. Fadullah lahu, muombee dua. Sasa dua huna. Itakuwa.
Sheikh, mimi
Naam.
nilikuwa na rai kidogo kwenye kuhusu hiyo rai iliyotoka ya hao wafuatiliaji kuhusu haya masomo yanayobaki, kwamba kama kutakuwa kuna uwezekano unaweza ukayatoa hata kwa zile njia za kurekodi hata nje ya Ramadhani, alafu zikawa zinatoka zinaruka
Anasema Sheikh Musa Rai kwamba yale masomo tuyarekodi kama tunarekodi masomo mengine afu tuyarushe. Sasa sisi tukirekodi kule na akina Sheikh Mansur, Sheikh Isa, huwa tunarekodi vipindi vifupi vifupi, dakika 10, 15, tukirudi sana 30
kwa dharura, kwa sababu ni somo
kwa dharura. Sasa na wao watujali. Watujali basi. Unajua sisi tuna kanuni ya kusema tu kitu kizuri lakini husapoti. Tunashukuru watu wengi wameleta support, watu wamempa mafuta Sheikh Isa nini hivyo, tunashukuru. Tunaendelea, tunaingia, tuko tunasoma zile hasara za mtu ambaye hawafanyii kheri wazazi wake. Kuna mtu mmoja kanitumia message kutoka Dar es Salaam. Kuna jambo nitamwambia yule kwa message yake. Tushukuru Mwenyezi Mungu. Na sasa mkijua mnaweza mkaingia kati. Tunaingia hasara ya ngapi leo?
ya 9.
Jana tulisoma 8.
Naam,
Kwa hiyo hasara ya tisa anayoipata nani?
asiyewafanyia haki wazazi wake.
Asiyewatendea haki wazazi wake, asiyewatekelezea haki wazazi yake. Hasara ya 9. Ukiona ile tokea 1 mpaka 8 tayari mtu ameshaangukia pua. Kwa sababu kama uingii peponi, kama mali zako hazikubaliwi, si basi tena umekwisha. Kama katika watu wema huwezi kuingia, umekwisha. Tunaingia ngapi?
Ya 9
Hasara ya 9 ya mtoto ambaye hawafanyii haki zao wazazi wake. Ya 9, dakhala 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 fi la'na, fi la'nati, fi la'nati, dakhala fi la'nati, dakhala fi la'nati, ameingia kwenye nini?
kwenye laana ya Mungu.
Kwenye laana. Laana ni Kiarabu, Kiswahili ni kutolewa kwenye rahma na radhi za Mungu, ndio Kiswahili chake. Ni kutolewa kwenye ridhaa ya Mwenyezi Mungu na rehema zake, umetupwa nje. Kwenye karatasi zenu ukurasa wa 4, namba 4. Mtu ambaye hawafanyii haki wazazi wake ameingia kwenye laana, amelaaniwa. Namba 4, namba 4, namba 4.
Karatasi namba 4.
Mmepaona eh? Pale wataqaddama fil liwati hadithu Abi Hurairata. Mmepaona? Anasema maelezo haya kwanza ni kitabu gani hiki sikukitaja, mtaniwia radhi. No, naomba radhi, naomba samahani. Hii ni katika vitabu tulivyovitaja mwanzo, At-Tarhibu, At-Targhibu wat-Tarhibu. Kitabu hiki tunachosoma karatasi hizi ni At-Targhibu wat-Tarhibu ya Ibn al-Mundhiri. At-Targhibu, At-Targhibu wat-Tarhibu. Naam, ni kitabu cha tatu eh? Bwana nishasema ilikuwa cha tatu katika tulivyotaja cha Ibn al-Mundhiri. Wewe nenda tu katika Birrul Walidaini mlango huo, hizi hadithi utazikuta hizi. Haya, tunatoa utata. At-Targhibu wat-Tarhibu cha Ibn al-Mundhiri. Waqad taqaddama fi liwati hadithu Abi Huraira. Mmepaona hapo? Imetangulia katika mlango wa liwati. Alipokuwa anazungumza katika babu liwati kule, hii hadithi aliisema. Lakini hadithi hii hii kairudisha katika birul, kairudisha katika mlango wa birul walidaini na kairudisha tena. Kule aliisema na hapa pia kairudisha. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe, alisema laana Allahu sab'ata, laana Allahu sab'atan, Mwenyezi Mungu amewalaani watu wenye matendo ya aina saba. Amewalaani Mwenyezi Mungu watu wa aina saba, wamelaaniwa. Min fawqi sab'i samawatihi, toka juu kabisa ya mbingu zake zote. Min fawqi sab'i samawati, toka juu kabisa ya mbingu zake zote. Kwa maana kila mbingu inazo habari za hawa watu saba waliolaaniwa, ndiyo maana yake. Mbingu ya kwanza hawa watu habari zao wamelaaniwa zipo, mbingu ya pili zipo, mpaka zaidi ya mbingu ya saba zipo hawa watu saba hawa. Waraddada laanata, na akairejea rejea laana mara nyingi. Waraddada laanata, na akairejea rejea laana mara nyingi. Ala wahidi minhum, kwa mmoja katika hao. Ala wahidi minhum, kwa mmoja katika hao. Thalatha, alirejea mara ngapi? Mara tatu. Katika wale waliolaaniwa sana kule, kuna mmoja imerejewa rejewa sana laana yake mara tatu. Yaani Mtume sasa alimtaja huyo, kalaniwa huyu, kalaniwa huyu, kalaniwa huyu, alafu ndo akaendelea mbele. Walaana kulla wahidi minhum, na amemlani Mwenyezi Mungu kila mmoja miongoni mwa hao saba. Walaana kulla wahidin, na amemlani Mwenyezi Mungu kila mmoja minhum, miongoni mwa hao saba, laanatan takfihi, laana inayolingana naye. Laanatan takfihi, laana inayomtosha kuwa yuko mbali kabisa na rehma na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitoa kwenye laana basi unakuwa umeshaingia katika, yani ukifia kwenye laana umeshaingia katika adhabu za Mwenyezi Mungu tayari, kwa sababu ameshakutoa kwenye rehma na ridwan, maana yake kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, mal'unu man amila amala qaumi Lutin, mal'unun, amelaaniwa, man amila amalan, ambaye amelifanya tendo qaumi Lutin, lililokuwa anafanywa na watu wa nani? Si mnalijua hilo? Si qaumi Luti, si liwati? Kwa hiyo wale ambao wana sera kwamba Oh, mimi si nimezaliwa hivi, najisikia niingiliwe na mwenzangu. Umelaaniwa tena mara tatu. Liwati. Na wale ahlu liwati wanapokuwa wamekufa, tukawazika Kitangiri hapa, wakazikwa hapa Kitangiri, huwa wanahamishwa hapa, wanapelekwa kwenye uwanja wa wale watu wa Sodomo na Gomoro, pelekwa kule Sodoma na Gomora kule. Ni sawasawa vile vile mtu ambaye anampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukifa hapa unapelekwa kwenye hadharatun Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Mtume sasa mal'unu man amila amala qaumi Lutin, akarudia tena mal'unun man amila amala qaumi Lutin, akarudia tena mal'unu man amila amala qaumi Lutin, alisema mara tatu. Alafu akasema mal'unu man dhabaha li ghairi llah, amelaaniwa ambaye amechinja kwa kutaja jina lisilokuwa la Mungu. Mal'unu man dhabaha, amelaaniwa ambaye amechinja li ghairi llah, pasina kutaja jina la Mungu. Alafu akasema mal'unun mal'unun
Man aqqa walidayhi,
Mbona hapo mkifika hapo mnakuwa nyonge au hamponi? Mal'unun
man aqqa walidayhi
amelaaniwa ambaye anawanyanyapaa, anawatesa, hawatendei haki wazazi wake. Mal'unun. Jana kaka Ibra alinirushia video moja ya kijana wa kiume anaenda kumpiga baba yake mzazi, kwa sababu yeye ndio alijenga nyumba. Sasa anamwambia babake, mbona unamuendesha mamangu bana? Mbona wewe unafanya una nyumba hapa? Anaonyesha Sheikh Ibrahim. Amelaaniwa mtu ambaye mal'unu man aqa walidaihi, amelaaniwa mtu ambaye anawanyanyasa, anawanyanyapaa, ambaye hawapi haki sahihi wazazi wake. Kalaaniwa huyo. Hiyo ni hasara ngapi?
Ya tisa.
Hasara ya tisa. Sio kwamba ana hasara moja. Bora ingekuwa moja basi. Unatokea wapi? Ukisali haikubaliwi, ukifunga haikubaliwi, huingii peponi, husikii harufu ya pepo, huingii katika kundi la watu wema. Unaponia wapi?
Sallu ala Nabii Muhammad.
Allahumma salli. Ukifungua namba 5 utakuta kuna hadithi tena ipo hapo, pamoja na kwamba imekuja kwa matamshi mengine pale pale juu pale. Watakadama aidan hadithu Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala lana Allahu man dhabaha li ghairi llah wa lana Allahu man ghayyara tuhuma al-ardi wa lana Allahu man sabba walidayhi.
Tuhuma al-ardh.
Amemlani Mwenyezi Mungu mtu ambaye anatukana wazazi wake au anatukanisha. Hapo imekuja kwa nani, lakini wote tunazungumzia ni kulaaniwa. Umeona hapo, walana Allahu man ghayyara tuhumal ardi, amelaaniwa mtu ambaye anaharibu uoto, mipaka ya ardhi. Waislamu tuna mambo mengi sana ya kufanya duniani. Ardhi inatakiwa ilindwe hii mipaka, heshimu mipaka ya kwako na jirani yako. Mtu ambaye anahamisha kigingi kutoka sehemu sahihi akakihamisha akaingia kwa jirani yake, kalaaniwa huyo. Na siku ya Kiyama mtu ambaye amechukua shibri, mtu ambaye akachukua shibri moja ya jirani yake, shibri ni kutoka hapa mpaka hapa, ukachukua upana wa ardhi kwa kiwango hiki, siku ya Kiyama utabebeshwa ardhi zote saba uzibebe. Tawaqahu Allahu sab'a ardina, Mwenyezi Mungu atambebesha huyo shubiri. Hatuzungumzii hatua. Ukichukua ardhi ya jirani yako, kigingi kiko hapa, wewe ukakihamisha kukileta hapa, basi hili eneo ulochukua kiasi cha shibiri moja, siku ya Kiyama utabebeshwa ardhi saba. Ndio hii ndio inazungumza. Lakini kuna watu wanaharibu uoto wa ardhi, watu wanakwenda kujenga kwenye vyanzo vya mito. Haitakiwi hiyo. Hiyo sio mada yetu.
Kwa hiyo kama unafanyaje?
Rudisha kama umechukua, rudisha. Au mfidie, mwambie bwana ndio hivi, naomba nikufidie. Sio kitu rahisi hicho. Watu wanafikiria ni kitu rahisi. Unakwenda mahakamani unashinda, unatamba, ataniweza wapi bi? Atakuweza kiyama. Wewe unasema atakuweza wapi? Atakuweza kiyama.
Swaleni Mtume.
Kuna watu wanafanya maasi wanasema kwanza mtu mwenyewe mdogo, mimi naye tutaonania wapi? Tutaonana kiyama. Takuonana papo tu. Hiyo ni hasara ngapi tumemaliza? Hasara ya 9. Tunaingia hasara ya 10. Tuone sisi watoto tuna mizigo kweli kweli. Hasara ya 10, yuajjalu lahu, yuajjalu lahu, yuajjalu lahu aladhaba, yuajjalu lahu aladhaba. Na unaweza kuleta adhabu, unaweza kusema pale yuajjalu lahu aladhabu au yuajjalu lahu aladhaba fi dunya, fi dunya, fi dunya. Anaharakishiwa mtu huyo kuadhibiwa duniani, anaharakishiwa mtu huyo kuadhibiwa duniani. Yako madhambi mtu akiyafanya, Mwenyezi Mungu yumahiluhu, anampa muda, anampa tu muda, we fanya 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 fanya, alafu anakuja kukamata wakati wa kufa, kuja kukamatia kwenye kifo. Ndio tatizo linaanzia hapo mpaka kiyama. Kuna wengine ukifanya Mungu asubiri kifo, hapa hapa tu unaadhibiwa. Kwa hiyo katika hasara anazipata mtu ambaye hawatendei haki wazazi wake, anaonyesha wazazi wake, hatekelezi, Mwenyezi Mungu ataharakisha adhabu hapa hapa duniani. Maneno hayo ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Bakrata radhiyallahu anhu, wa an Abi Bakrata radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, anasema kullu dhunubi, madhambi yote, kullu dhunubin, madhambi yote, yuakhiru Allahu minha, anachelewesha Mwenyezi Mungu kwenye madhambi hayo, anachelewesha adhabu. Kullu dhunubi, si ndio hivyo eh?
No.
Madhambi yote yuakhiru Allahu minha, anachelewesha kwenye madhambi hayo Mwenyezi Mungu adhabu, mashaa, kitambo anachokitaka, ila yaumil qiyama, mpaka atawaadhibu siku gani? Siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, kiyama kinaanzia ni ardhini, ni kaburini. Tumeona hapo. Ehe, inasema hapo mbele inasemaje?
Illa uquqal walidain.
Illa uquqal walidaini, illa uquqal walidaini, isipokuwa kutokuwatenda haki wazazi, kuwanyanyasa wazazi. Mungu acheleweshi hiyo. Fa inna Allaha, haka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuajjilu li sahibihi, ataharakisha adhabu kwa mwenye kuwatenda vibaya wazazi wake, fil hayati dunya qabla almamati, hapa hapa duniani kabla hujafa. Madhambi yote unaweza kumshikia Mwenyezi Mungu akakuachia tu, akaona poa tu, huyu sana kuja huku, kwani kuna haraka gani? Lakini dhambi moja tu, illa uquqa, inavua ile ya kulu kule, illa uquqa alwalidaini, isipokuwa kutokuwatendea haki wazazi, kuwanyanyasa wazazi, kutokuwaheshimu wazazi, kutokuwapa kile wanachotaka wazazi wako. Mwenyezi Mungu hacheleweshi bana. Fa inna Allaha yuajjiluhu lisahibihi, Mungu huwa anampa mapema sana mwenye kuwanyanyasa wazazi, fil hayati dunya qabla almamat. Hiyo ni hasara nyingine. Ndiyo yule mtu mmoja alikwenda kwa watu wema akasema, maisha yangu yamekuwa ni shida sana, ni shida. Akamuuliza, Ahyi walidaika, wazazi wako wako hai. Akasema nenda kwa wazazi wako wewe. Kawaambiwa kuombe dua, nenda kawaambia kuombe dua. Akaenda akamwombea dua, akapata maisha akafunguka. Na sisi tunadharau ile. Sisi tunaipenda sana hiyo. Kaka Ibra alikuwa anapata hiyo kutemea. Anakuombea dua, anamwambia baba, naomba babangu nitemee basi, hata kunitemea basi, anatufia, anasema kutufia ile. Ukitoka hapo kipo.
Swaleni Mtume.
Allahumma salli ala. Niliwaambia mimi nilitaka kuhamishwa Mwanza, nishasema hiyo. Marehemu mamangu akasema, kama hujamkosea Mwenyezi Mungu we, utabaki bwana. Akatokea mtu mmoja sio Muislamu kabisa, ambaye alikuwa anataka kusilimu mwisho wa uhai wake, lakini hakuwa hakuna nini. Katokea akamwambia bosi wake, bosi, hii skendo hii hivi ilivyo, mimi naona kama sio sawa. Sio Muislamu huyo. Vipi? Akasema hii naomba tuifuatilie hii. Na huyu bwana akiondoka kutakuwa kuna shida, sababu sinajivunia kina Sheikh Habib Maftaha wako nyuma wakati huo. Huyu bwana na watu wazee hapa mjini tatuletea shida. Ikafuatiliwa hiyo, kaambiwa kwamba huyu jamaa anamtoa tu kwa sababu ya mambo madogo tu. Unajua tulikuwa ukinzani wakati ule, mambo ya huyu halali haramu, si mnajua hiyo? Huyo bwana baada ya tukio hilo tu kupita, akapewa kituo Geita kuwa security wa wilaya. Baada ya tukio hilo akapata na cheo. Allah, alikuwa mjini tu hapa na mbwela mbwela hapo wakati wa kina Mzee Ngaiza kama mnakumbuka. Kwa hiyo usicheze na wazazi wale. Yule kasema imepita. Inshallah. Nasema inshallah. Kwa hiyo sasa ukienda ukipeleka huko itabidi na mimi niende huko huko. Mpaka leo niko Mwanza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wazazi jamani, Wazazi. Na yule aliofanya hivyo Mwenyezi Mungu akamnyoshia kidole. Naam. Usicheze wewe na wazazi. Hiyo ni ya ngapi?
Ya 10.
Ya 10. Hasara ya 11. Hasara ya 11 anayoipata mtu ambaye hawatendei wazazi wake haki, hatekelezi haki ya wazazi wake. Hasara ya 11, tumna'u minhu, tumna'u minhu, tumna'u minhu ash-shahadatu, tumna'u minhu ash-shahadatu inda mautihi, inda mautihi. Tumna'u minhu shahada, inafanyaje?
Inazuiliwa
Inaziwiliwa kwa huyo mtu anayewanyanyasa wazazi, hawatekelezi haki, itaziwiliwa nini?
kutamka shahada.
Inda mautihi, zama za nini? Hawezi kutamka la ilaha illa Allah, hawezi wakati roho inatoka, hawezi kutamka, inaziwiliwa, hawezi kupita shahada.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Allah. Na Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah nini? Dakhala aljanna. Mtu ambaye amepata bahati ya maneno yake ya mwisho ikawa ni la ilaha illa Allah, ataingia peponi. Wama yantiqu anil hawa. Mtume asemi uongo bana. Mtume asemi uongo bana. Tumesema kwamba babake mdogo alikuwa anamwambia babake mdogo, qul la ilaha illa Allah, kalmata ahuju bika yawmal, wewe sema tu la ilaha illallah ufe umekufa, sema la ilaha illallah. Babake mdogo, babake Senali, sema tu la ilaha illallah ili neno mimi nitalitolea hoja siku ya kiyama, kwa sababu anasema akisema la ilaha illallah dakhala. Jamani, angalieni, tuangalie haki za wazazi. Inaziwiliwa, mtu hawezi kusema.
Waruya an Abdillahi ibn Abi Aufa radiyallahu anhu. Sheikh, tukusubiri au tuendelee? Waruya, imepokelewa habari an Abdillahi ibn Abi Aufa, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa baba Aufa radiyallahu anhu, qala, anasema kunna inda nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faatahu ati, akamfuata mtume aliyemfuata, akamwijia mtume mtu aliyemwijia. Faqala, akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, shabun ya Rasulullah, kuna kijana huko yajudu binafsihi, yuko katika kutoka roho nafsi yake. Yajudu binafsihi, yuko kwenye sakaratul mauti. Kuna kijana huko yajudu binafsihi, yuko anahangaika kuihangaikia nafsi yake, inataka kutoka. Faqila lahu, akaambiwa kijana huyo, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Falam yastati'i, hakufanyaje? Hakuweza. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, kana yusalli, alikuwa anafanyaje? Huyu mtu aweze kusema la ilaha illallah, alikuwa anasali? Alafu faqala naam, yule aliyomjia mtume akasema, mbona alikuwa anaswali matarawehe, qiyamu laili, swala tano, kablia baadia, alikuwa anaswali sana huyo. Unasema kuna kijana anataka kufa lakini hawezi kusema shahada. Huyo kijana hawezi kusema shahada, alikuwa anaswali huyo? Qala naam. Sheikh Ibrahim anasema mada ngumu sana hii. Alikuwa anaswali kama sisi. Fanahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Fanahaba, akaondoka haraka. Nahaba ni ghafla. Mtume akamwambia, ni Muislamu kijana alikuwa anasali sala tano hawezi kutamka shahada, hawezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Wanahadna maahu, tukafanyaje?
Tukaondoka naye.
Tukaondoka naye, twende kuone mtume atafanya muujiza gani kule. Fadakhala la shabi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwa ule kijana yuko kwenye sakrati. Fakhala lahu, nani?
Mtume akamwambia yule kijana,
Mtume mwenyewe sasa sallallahu alaihi wasallam, mtume mwenyewe akaona labda hawa si watu wa kawaida hawa, naingia mwenyewe mzima mzima. Faqala lahu qul la ilaha illa Allah, kijana sema la ilaha illa Allah. Faqala, kijana akasemaje?
la astati'u.
Mtume, siwezi hapa nilipo. Fikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika mahala kumtamkisha mtu, mtu anashindwa kurudia kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani Mwenyezi Mungu kaziwia kauli ya Mtume haifanyi kazi hapo. Ya shab, faqala lahu qul la ilaha, sema wewe. Faqala, akamwambia Mtume, la astati'u, siwezi. Qala lima, kwa nini huwezi wewe? Wewe kwa nini huwezi? Kwa nini huwezi kutamka hii? Mbona unaweza kuongea na mimi? Sasa huwezi kuna nini vipi? Qala, akatokea mtu mmoja katika wale aliokuwa nao pale, sio yeye mwenyewe, akatokea mtu mmoja katika wale waliokuwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema kana yauqu walidatahu, huyu alikuwa anamnyanyasa mama yake.
Yauqu walidatahu.
Ya Rasulullah, huyu jamaa unamuuliza kwa nini hawezi kusema mimi sababu naijua. Yeye anakuambia hawezi, wewe unamuuliza kwa nini? Mimi sababu naijua. Kana yauqu walidatahu, alikuwa hamtendei haki mama yake huyu. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akauliza, ahayu walidatu, huyo mama yake mnamsema nyie yuko hai? Yuko hai. Qalu, fungua namba 6.
Naam.
Qalu, wakasema ndio yuko hai huyo mamake, tunamjua sisi.
Naam.
Qala, Mtume sasa sema uduuha, mwiteni hapa, uduuha, nitieni.
Fadauha, wakamwita fajati, akaja. Faqala, Mtume sallam akamuuliza, hadha ibnuki, mtoto wako huyu ni mtoto wako? Faqalat naam, akasema ndio, mtoto wangu wa kuzaa huyu. Qala, mtoto wangu kabisa wa kuzaa. Faqala laha, akamwambia yule mama, akamuuliza, araaiti, unaonaje, lau uhijat, unaonaje kama utawashwa narun, moto, dhahmatun, mkubwa sana. We mama, unaonaje sasa? Unaonaje sasa? Si mtoto wako huyu na shahada hawezi kusema na anaenda kufa. Unaonaje? Araaiti, unaonaje? Lau ujijati narun dhahma, laiti ukiwashwa moto mkubwa, tukusanye kuni hapa tuwashe moto mkubwa. Faqila laki, faqila laki, alafu ukaambiwe wewe, ukaambiwa wewe mama yake, ukaambiwa in shafaati lahu khalaina anhu, kama utamsamehe tutaacha kumuingiza katika moto. Tuwashe moto hapa mkubwa, alafu tukwambie kama utamsamehe hatumuingizi, lakini kama hukumsamehe tunamtumbukiza kwenye moto. Wa illa, na kama hukusamehe, haraknahu bihadhihi nari, tumchome na moto hii. Akunti tashfaina lahu, unaweza ukamsamehe? Faqalat ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, idha ashfa'u lahu, kuliko kumuingiza mtoto wangu mimi katika moto kabisa, naona hivi, idhan ashfa'u lahu, mimi nafanyaje? Namsamehe mtoto wangu. Qala faashidillah, faashidillah, Mtume akasema nishuhudilie kwa Mwenyezi Mungu, shuhudia kwamba uko tayari kumsamehe. Fashadini qad raditi anhu, nishuhudilie mimi kama umemridhia. Qalati, akasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni ushiduka, mimi ninakuweka we Mwenyezi Mungu ndio shahidi wangu. Wa ushidu rasulaka, na ninamuweka shahidi nani? Mtume wako. Anni qad radaitu anni ibni an ibni, mimi nimeshamridhia mtoto wangu bwana, kuliko mtoto kuchomwa. Mimi bora hata ni. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala lahu, akasema Mtume sallallahu kumwambia kijana, ya ghulam, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika wa ashhadu anna Muhammad abduhu. Faqalaha, akafanyaje?
Akayatamka.
Faqala Rasul, Mtume akasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kamuokoa kijana huyu kupitia mbinu yangu mimi na moto. Amemuokoa huyu.
Swaleni Mtume.
Angekufa bila shahada finari hiyo. Hawezi kutamka mtu mwenye kuwanyanyasa wazazi asiwatendee haki, hatotamka shahada. Jamani, hizi tunasoma ni hadithi, sio visa. Tunaingia ngapi?
12.
Ya 12 ndio tunafungia hapo. Ya Allah.
Sallu ala nabii Muhammad.
Hasara ya 12, yusawwaru alhimar, yusawwaru alhimar, yusawwaru alhimar. Kuna hatari akageuzwa kuwa punda na kichwa cha punda. Kuna hatari anaweza kugeuzwa kuwa na kichwa cha punda. Nani?
Alikuwa asi wazazi.
Mwenye kuwafanyia mabaya wazazi wake, ambaye hawafanyii haki wazazi wake, kuna hatari akafa akageuzwa akavishwa kichwa cha nani? Cha punda. Hii hadithi ni ndefu kidogo, nitakwenda haraka haraka kwa sababu muda tumeshauchukua. Tageuzwa huko. Amekufa na kichwa cha binadamu, kageuzwa kuwa punda. Wa Naamami ibn Haushabi radiyallahu anhu qala, anasema nazaltu maratan hayya, nilipita mara moja, nazaltu maratan, nilipita mara moja haya kwenye mtaa fulani, wa ila janibi dhalika alhayy, na pembezoni kwenye ule mtaa, pembezoni ya mtaa maqbaratun, kuna nini?
Kuna makaburi. Ni kama mtu anapita hapa kwenda huku juu Kitangiri hapo, si barabara ya mawe hiyo, anapita na hapo kuna makaburi. Yaani mfano wake ni hivyo. Ni hadithi ndefu, utakwenda nayo haraka haraka. Falamma kana baada al-asri, zama ilipokuwa baada ya al-asri, ina maana alipita wakati wa al-asri, ilipokuwa wakati wa al-asri, inshaqa minha qabru, lilipasuka miongoni mwa makaburi yale kaburi moja. Nikaona kaburi linajiachia fa. Fakharaja rajulu, akatoka nani? Akatoka mwanaume, raasuhu raasu alhimari, kichwa chake ni kichwa cha punda. Nikamwona kaburi limepasuka fa, alafu anatoka mtu lakini ana kichwa cha punda. Wajasaduhu jasadu insan, lakini mwili wake wote uliobaki ni mwili wa binadamu. Fanahaka thalatha nahakati, akalia milio ya punda mara tatu. Fanahaka thalatha nahakati, akalia milio ya punda mara tatu. Thumma ntabaqa alayhi alqabru, kisha kaburi likafanyaje? Likajifunga fu, akarudi. Faidha ghafla ajuzun, kuangalia hivi katika yale makaburi pembeni hivi, namuona ajuzun, mwanamke mtu mzima, tazilu sha'ra au sufa, alikuwa anafuma nywele au alikuwa anafuma sufi. Faqalat imratu, akatokea mwanamke mmoja. Faqalat imratu, akasema mwanamke mmoja kumwambia yule bwana. Yule bwana akaangalia kwenye makaburi akaona pale kuna mwanamke mtu mzima, hebu ngoja nikamuulize mwanamke, hii skendo mbona sielewi elewi. Faqalat imratu, akasema mwanamke, tara tilka lajuza, unamwona yule mama mtu mzima pale? Qultu, nikasema, ma laha, yule mama unaniambia mtu mzima, kwani ana nini yule? Ana nini? Qalati, akasema yule mwanamke, tilka ummu hadha, yule mama unayemuona pale ndiyo mama wa huyu mwenye kaburi ile ambao umeona limepasuka, akatoka mtu akarudi, mama yake ndio yule pale. Qultu, nikamuuliza yule mwanamke yule, wama kana qisatuhu, hivi habari za huyu kijana huyu aliotoka kisa chake ni hivi, ni vipi? Qalati, akahadithia akasema, kana yashrabu alkhamra, alikuwa yeye kazi yake ni kufanyaje? Kunywa pombe. Fa idha raha, anaporudi sasa, anaporudi nyumbani, taqulu lahu, funua namba 7, taqulu lahu ummuhu, mama yake anamwambia, ambaye ndio yule mzee, taqulu ummuhu, ya bunayya, ewe mtoto wangu wewe, taqillah, muokope Mwenyezi Mungu, ila mata tashrabu hadhihi alkhumra, utaendelea mpaka lini kunywa pombe wewe mtoto wewe? Anampa nasaha. Fayaqulu laha, yule kijana alikuwa anamjibu mama yake, anamwambia, inama anti, hakika we mama wewe, tanhiqina kama yanhikul himara, mimi naona kama unajilizaliza tu kama anavolia nani punda. Maneno yake ni kama vikalele za kipunda punda hivi, usinipigie kelele wewe, punda tu wewe. Qalat, yule mwanamke anamsimulia huyu, famata baada al-asr, na huyu kijana alikufa baada ya muda al-asr. Qalat, yule mwanamke akasema, fahuwa, huyo kijana baada ya kufa, yanshaku anul qabru, huwa linapasuka kabri baada al-asri, baada ya muda gani? Kula yaumin, muda siku ngapi? Kila siku linapasuka lile kaburi unaloliona pale. Ule muda aliofia baada ya asri, inapofika la asri ina ya siku linapasuka lile kabri. Fayanhiqu thalatha nahaqati, alafu anatoka analia milio mitatu ya nani?
Ya punda. Thumma yantabiqu alayhi alqabru, alafu kaburi lafanyaje? Aya, kazi kwetu hiyo. Tunaishia hapo. Allahu wa rasuluhu aalam.
Sheikh, kama singekuwa muda aka kashairi aka
Kungekuwa sio muda.
kashairi aka hii namba 4,
Shairi namba 4. Shairi namba 4.
namba 5, namba 5 hii alaika
Mashairi yako mengi tu. Alaika bibiri alwalidaini.
walidaini. Naam.
Kilaihima wabiru dhul qurba.
Hata haraka haraka. Naam,
Tumeshamaliza muda. Kuna kashairi hapo. Sasa hivi tuna 12 kasoro robo.
tukapitia hata haraka haraka.
Hakuna haraka. Ili somo alihitaji haraka. Tumeona hasara ngapi?
12.
12 za mtu ambaye hawatendei haki wazazi wake. Hasara 12. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu watakaozinduka ya Rabbi. Alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Alafu Mungu anasema ulaika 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 alladhina hadahumullahu. Alafu anamaliza. Wale ambao wanasikia maneno wakaamua kuyafanyia kazi, hao ndio watu ambao hadahumullah, Mwenyezi Mungu amewaongoa. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao watu. Maswali. Sheikh nisaidie, tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi isipokuwa wahi utakao kwa Allah. Swali, hadithi dhaifu nasikia kuna mahala zinafanya kazi ya dini. Je, nazo hadithi dhaifu ni wahi kutoka kwa Allah? Hili ni somo mtu anatakiwa asomeshwe. Hadithi dhaifu zinafanya kwenye targhibul amali, zinafanya hadithi dhaifu. Na hadithi dhaifu sio dhaifu maneno ya Mtume swalla salama. Aidha udhaifu utakuwa kwa mpokeaji au udhaifu utakuwa kwenye matini ilivyosimama. Kwa mfano, rakaatani min mutazawijin khairun, sio tunaambiwa rakaa mbili za mtu aliooa ni zaidi. Hii hadithi ni sahihi ni dhaifu? Tajua wenyewe huko. Lakini yasomwa. Mwanamke ana mimba ya miezi 3 au miezi 4, akaona damu, akaenda hospitali kupimwa kiumbe, akaenda kupimwa, hapa sijaelewa, kiumbe na mzima, si anaoga josho la, anaosha josho, anaoga josho gani? Sikaona damu hiyo, si damu ya hedhi, ni damu gani? Damu ya hedhi hiyo. Mwanamke akiwa na mimba, damu ya hedhi inasimama, lakini akiiona ile damu, akaiona ikakata, anaoga josho la hedhi. Swala la msingi sana, anaoga.
Akiwa na mimba
Mwanamke anaweza kuwa na mimba, damu ikatoka, aidha ameshtuka au ana ugonjwa. Kuna wengine wanaweza kuwa na mimba, damu inatoka, inafunga, inatoka, inafunga, lakini baadaye mtu anaweza kuzaliwa.
hapo hapo kwenye hiyo damu, Sheikh Samani amefunga kama miaka 3, alifunga hatoki, baadaye ikaja ikatoka.
Akiwa ameshafikisha miaka mingapi?
50.
Mwanamke kafunga miaka 3, damu haitoki, baadaye damu hiyo ikaja ikatoka, damu hiyo ikawa itakuwa ni istihadha, itakuwa ni damu ya istihadha, damu ya ugonjwa, na damu ya ugonjwa yaogwa pia. She, naomba kufahamu hivi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa na wadogo zake au kaka zake? Na kama alikuwa nao waliitwa kina nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mdogo wala hakuwa na mkubwa, kwa sababu mama yake na baba yake wote walikuwa ni mayanki tu, walikuwa ni mayanki tu. Kwa bado mama yake ameolewa msichana mdogo, baba yake ameoa naye ni kijana tu mdogo. Kwa hiyo ndio ilikuwa mimba yao ya kwanza hiyo. Kazaliwa mmoja tu. Ehe. Na kwa nini alizaliwa mmoja tu? Kwa nini kazaliwa mmoja tu kwa baba na mama? Na kwa nini baba yake na mama yake walikufa wadogo? Ni swali lipo hilo na majibu yake yapo kwenye vitabu.
Kuna kauli tatu zinanitatanisha. Nasikia tu kwamba riziki za kila mtu hupangwa katika nisfu Shaabani. Mara mara tena nasikia inapangwa katika Lailatul Qadri. Wakati huo huo tunaambiwa riziki ya mtu hupangwa tokea anaumbwa. Hii imekaaje? Imekaa poa tu. Yaani iko vizuri. Yaani iko vizuri tu hii mbona? Yaani mbona iko sawa tu hii? Na kauli zote tatu ziko sawa hizi, zote ziko tatu. Sawa.